Karibu Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa kifupi tunakiita UDOM. Kuhusu Chuo Kikuu cha Dodoma. Chuo Kikuu cha Dodoma kilianzishwa mwaka 2007 na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete. Chuo Kikuu cha Dodoma kipo umbali wa kilomita 8 mashariki mwa mji wa Dodoma na kina eneo la ekari 15,000. Kuna vyuo 7 ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma ambavyo ni Chuo cha Sayansi za Jamii na Habari, Sanaa na Lugha, Chuo cha Mawasiliano ya Kompyuta, Chuo cha Sayansi za Dunia, Chuo cha Sayansi za Asili na Hisabati, Chuo cha Elimu, Chuo cha Sayansi za Afya na Chuo cha Elimu ya Biashara na Sheria. Hata hivyo, ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma kuna taasisi mbalimbali ambazo ni Confucius Institute na Dr. Asha Rose Migiro Research Institute. Pia kuna huduma mbalimbali kama huduma za kibenki, kituo cha afya cha UDOM, hospitali ya kisasa ya Benjamin Mkapa. Pia kuna jengo la Chimwaga ambapo ndipo chuo kikuu hiki kilianzia mwaka 2007. Kuingia Chuo Kikuu cha Dodoma. Maelezo yafuatayo yatakuwezesha kufika Chuo Kikuu cha Dodoma. Kama umeingia Dodoma mjini kwa usafiri wa basi na kuingia stendi kuu, kuna njia mbili. Unaweza kuchukua taksi mpaka Chuo Kikuu cha Dodoma au unatembea kidogo kuelekea stendi ya daladala inayoitwa Jamatini. Ukiwa Jamatini kuna daladala za aina mbili zinazoelekea UDOM. Kama unaelekea chuo cha mawasiliano ya kompyuta au chuo cha sayansi za dunia au chuo cha sayansi asili na hisabati au chuo cha elimu au utawala mkuu au chuo cha afya au hospitali ya Benjamin Mkapa, panda daladala zilizoandikwa UDOM Tiba au daladala iliyoandikwa UDOM Ng'ong'ona. Kama unaelekea chuo cha sayansi za jamii na hisabati, sanaa na lugha au chuo cha elimu ya biashara na sheria, panda daladala iliyoandikwa UDOM Bondeni. Kama unaelekea UDOM kwa usafiri binafsi au kwa taksi, utaenda moja kwa moja kupitia Makuru Center, kisha utafika jengo la Chimwaga halafu getini, ambapo utakaguliwa kisha kuendelea na safari. Mbele kidogo utaona kibao kinachokuonyesha uelekeo na katika hicho kibao kuna njia panda. Nyosha mbele kama unaelekea chuo cha mawasiliano ya kompyuta au chuo cha sayansi za dunia au chuo cha sayansi asili na hisabati au utawala mkuu au chuo cha elimu au chuo cha sayansi za afya au hospitali ya Benjamin Mkapa. Pinda mkono kulia kama unaelekea chuo cha sayansi za jamii na habari, sanaa na lugha au chuo cha elimu ya biashara na sheria au taasisi za Dr. Asha Rose Migiro na Confucius Center au kituo cha afya UDOM. Kama umepanda daladala na unaelekea chuo cha mawasiliano ya kompyuta, shuka kituo kinaitwa Info 1. Kama unaelekea benki, kuna kituo kinaitwa benki. Kama unaelekea chuo cha sayansi za dunia, shuka kituo cha benki kisha tembea kidogo kuelekea jengo la chuo hicho. Kuelekea chuo cha sayansi asili na hisabati, shuka kituo cha utawala mkuu kisha tembea kidogo kuelekea jengo la chuo hicho. Kama unaelekea utawala mkuu, shuka kituo cha utawala mkuu kisha tembea kidogo kuelekea jengo la utawala mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kuelekea chuo cha elimu, shuka kituo cha library ili ufike hostel au shuka kituo kinachoitwa utawala wa education kuelekea jengo la utawala wa chuo hicho. Kama unaelekea chuo cha sayansi za afya au hospitali ya Benjamin Mkapa, shuka kituo cha tiba. Kama unaelekea skuli ya sayansi za jamii, shuka kituo kinaitwa social au unaweza kushuka kituo kinachoitwa hospitali kama unakwenda kituo cha afya UDOM. Kama unaelekea chuo cha elimu ya biashara na sheria au skuli ya habari, Sanaa na Lugha au Taasisi ya Confucius au kituo cha utafiti wa Dr. Asha Rose Migiro, shuka kituo kinaitwa Utawala, au unaweza kushuka kituo cha mwisho kama unaelekea hostel. Hata hivyo, kila kituo unaposhuka kuna usafiri wa bodaboda kurahisisha kufika sehemu husika. Chuo Kikuu cha Dodoma tunathamini sana utunzaji wa mazingira. Katika kituo cha daladala na sehemu nyingine ndani ya eneo la chuo kuna vifaa kwa ajili ya kutupa takataka, yaani dustbins. Karibu sana Chuo Kikuu cha Dodoma, furahia uwepo wako.